Shindwa kulipa nyumba ya 300. Nyumba ya 300. Sasa nyumba ya 300 town ni jikoni ile walishindwa kutumia na ni ya matope. Sasa mchanga imelalia mpaka ukuta ni hivi kanusu hapa na hapa ni mabati ukisimama nje, lakini pande hii ni nyumba. So kukinyesha unyevu inaingia ndani, kanamea mushrooms. Unakuja jioni unapangusa pangusa mushroom hivi, alafu unatafuta mahali ya kulala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa na kakiti moja ya plastic. So siku moja Pastor David, huyo mtu Mungu anamuona. Pastor David decided to visit me
Pastor David akaamua kunitembelea na hakuniambia.
and he did not tell me. So he just told me, "Pastor, niko town." Okay. Hey.
Akaniambia tu, "Pastor, niko town, niko mjini."
And they know I am well off.
Wakitambua ya kwamba niko sawa.
So I was working somewhere.
Nilikuwa nikifanya kazi sehemu fulani.
I asked for an advance of that day payment.
Nikawauliza mshahara wa mkato wa hiyo mwezi.
I went and bought him some chips and fish.
Nikanunua viazi na samaki.
And fish. I thought he's going back home.
Nikadhani anarudi nyumbani.
So I wanted him to go with a good report.
Nikataka aende na ripoti nzuri nyumbani.
After that, I decided to go away.
Baada ya hapo
He told me, "Sasa tunapatanaje jioni? Unajua siendi."
akaniambia, "Tutakutana aje jioni? I'm not going anywhere."
That was my problem. Sasa hii jamaa atalala wapi? Nikaenda nikaomba rafiki yangu mwenye tunafanya naye kazi, "Bwana, uniruhusu tu bwana, sasa niko na wageni walale kwako huko." Akaniambia, "No, demu yangu anakuja leo." I'm saying what he told me. I was like, "My friend, elewa bwana, huyu ni pastor. Wachana na hivi vitu. Huyu ni mchungaji. Wewe nielewe." Aliniambia no. Ametoka Bungoma, ako njiani, nimemtumia fare, there is no way. Sasa mimi ikabidi nimese ndimu. Wakati ilifika ya jioni nikakaa kaa pastor nione kama alikuwa na mpango ya mahali pa kwenda kulala, hakuna. Basi ikabidi tupande gari twende maili 4. Tukaingia sasa tunapita mageti, pastor anauliza ni hapa? Na pastor, twende tu. Na yeye akiona kitu mzuri anatangulia mbele anaenda pandilo. Pastor, wewe utapigwa huko ndiko wenyewe, twende tu. Twende tu. Mpaka tukafika geti nyingine ya wire mesh. Na tupitie geti ya mbele, tunapitia geti ya nyuma. Juu hata the owner of the house is not aware I stay there. Mwenye alinipea nyumba ni tena yeye ni mpangaji tu. Anakulianga kwangu, landlord ajui. So tunapitia geti ya nyuma. Kapitia nyuma polepole tukachunguza. Ah, watu ni kama wamelala, tukafungua tukaingia. Basi akaniambia, "Okay, what is happening?" Mama basi, huku ni town. Utalala hapa. Ile kapasia ilikuwa imewekwa hiyo katikati ya nyumba, nikavuruta. Kakushoni ya kiti nikatupa hapo chini. Nikamwambia sasa hapa ndio mimi nalalanga. Hey! Jamaa akasema mimi sitalala, na anaongea kwa kilugha. Sasa ni vile sitaki kuongea hiyo hapa. Akasema, "Hey bwana, hapa mimi sitalala, wacha nikae tu tuombe mpaka asubuhi." Nikamwambia hapana, lala. Jamaa wakati alilala hivi, mwezi na yani Mungu naye akitaka kuaibisha. Mwezi ikiwa huko nje. Sijui ilitafuta aje kashimo kwa ukuta. Ikamulika pasi kwa uso tu penye amelala. Sasa mimi nasikia niambia pasi, kaembo nenje. Nikamwambia basi kuja ulalie huku. Kuja. Akasema wacha tu, lakini pastor, wacha nikusaidie kitu moja. Tukiamka asubuhi twende tu nyumbani. Sitaambia watu chochote, twende tu kama tumenyamaza. Hizi maisha unakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
This is a true story. That pastor will come here one day and I will tell him to tell you the whole story. Mtashangaa.
Hiyo mtumishi atakuja hapa siku moja na atawaelezea vizuri.
Na nyumbani mimi bwana nafukuza mapepo. You know? Nafukuza mashetani, sina mchezo nazo. Na kumbe kuna ingine ijafukuzwa kwangu. Bwana asifiwe sana. I told you the demons asiogopi jina. Hey. Hey. Asiogopi jina yako ati wewe ni pasi. They don't care. Ati wewe sijui ndio nani? Overseer. Huyo ndio zinapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Until the name Jesus is well introduced in your life, they will run away.
Hadi maisha ya Kristo iingie ndani yako kabisa ndio ataweza kuondoka.
I remember one day I went back home.
Nakumbuka siku moja nilienda nyumbani tena.
We were fellowshipping in the church called KAG.
Tulikuwa tunashiriki kwa kanisa ilikuwa inaitwa KAG.
So that day the pastor was not there.
Hiyo siku Pastor hakuweko,
And the deacon was now the Pastor David.
na mdogo wake ndiye alikuwa ni pastor ile siku.
And I was very young that day.
Na hiyo siku alikuwa ni mdogo sana,
I was not even a pastor.
hakuwa hata amefika kiwango cha pastor.
So the deacon said, our son has come from Eldoret.
Yule pastor akasema kwamba kijana wetu amekuja kutoka Eldoret, wacha aweze kutusalimia.
Let him say hi. Now, I don't know if you were there, because the moment I held the microphone to say hi,
Alipochukua tu kipaza sauti kusalimia,
things started happening.
mambo yakaanza kufanyika.
Demons started manifesting and running away.
Mapepo yakaanza kujitokeza na kukimbia mbio.
And the whole church was chaos.
Na kanisa nzima ilikuwa na wasiwasi.
Until one person came out, went outside
Hadi mmoja akatoka nje akamuita pastor,
and called the pastor. He called him on phone
akamuita kwa njia ya simu,
and told him, Pastor, we are seeing things we've never seen.
akamwelezea kwamba mtumishi wa Mungu, tunaona mambo hatujaweza kuyaona,
Miracles are happening here.
miujiza inafanyika mahali hapa.
And the pastor said, who is doing that?
Na mtumishi wa Mungu akauliza, ni nani anafanya kazi hii?
They told him, kijana ya Mama Rusi. My mom is called Ruth.
Wakamwambia ni kijana ya Mama Ruth.
Mama Rusi.
Mama Rusi.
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 Praise God. You know, we do not know how to say Ruth. We always say Rusi. So if you see me say Mama Rusi, Mama Sela, it is the mother tongue influence.
Ni lugha ya nyumbani ina ushawishi.
So when the pastor heard that kijana ya Mama Rusi anafanya miujiza kanisani,
Aliposikia ni kijana ya Mama Ruth anafanya hiyo maneno kanisani,
wewe unampaka mafuta hiyo jina. Now the pastor could not believe.
mtumishi wa Mungu angeweza kuamini.
He asked again, who?
Akauliza tena ni nani?
Ati Peter ya Mama Rusi.
Akasema ni Peter ya Mama Rusi.
He said, no.
Akasema hapana,
That guy should be having majini.
huyo kijana anaweza kuwa na majini.
Aliokoka lini mpaka aanze kufanya miujiza?
Alimpokea Kristo lini akaanza kufanya miujiza?
They had known me as a simple person.
Walimjua kama mtu wa kawaida.
I am telling you now, you know, when a pastor says that guy should have majini and he's a pastor, kama leo niseme tu huyu dada yangu, wewe uko na majini, everybody will run away because they believe me. So they believed the pastor, and everybody now was looking at me like I'm coming from the devil's home.
Waliamini mtumishi wa Mungu na wakamuona mtumishi huyu ni kama anatoka kwa mapepo.
And they asked, where is he coming from? At Eldoret.
Wakamuuliza ni wapi anatoka? Anatoka Eldoret.
They said, Eldoret is where the Freemason headquarters is.
Wakasema ya kwamba hapo ndipo ndo kina cha maabuduo mapepo.
And that is why this guy is coming here with some powers.
Ndio maana anakuja hapa na nguvu fulani.
I'm telling you, I was separated from my own community.
Aliweza kutengwa katika familia yao.
All that was a process to break the generational curse.
Hiyo ilikuwa ni mapito ya kuvunja pepo ya kizazi.
My friend, it doesn't just break as simple as you think.
Haivunjiki tu kwa urahisi unavyofahamu.
It will try to hold on.
Itajaribu kushikilia.
Do you know mapepo ya ukoo yenu huenda imeisha kwa miaka 1000?
Amen.
Inawezekanaje wewe uitoe leo, Jumapili ya leo, sababu Pastor Barasa amekuhubiria kutoa pepo za ukoo? Kitu imetesa jamii yenu miaka 1000, unaitoa leo, lazima itapigana. Haleluya!
Amen.
Lakini Biblia inatuambia ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Kwa hivyo hatutishwi, maana Bwana huko upande wetu. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu akiwa upande wetu, ni nani atasimama kinyume?
Yes. Yeah.
Leo lazima yaanguke mapepo ya ukoo yale yametesa jamii yako, na wewe yanakunyemelea, yanaiba pesa yako, yanaiba amani yako, yameiba ndoa yako, yameiba furaha, yameiba afya.
Amen. Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Leo nayatangazia, lazima yahame katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Haleluya!
Amen.
So that was the starting point of the church I started at home.
Hiyo ni mwanzo uliokuwa wa kwanza kuanzisha kanisa kule nyumbani.
Because when the pastor came back, he told his deacon,
Mtumishi wa Mungu alipokuja akamwambia mdogo wake,
how can you allow someone with majini to minister on my altar?
unawezaje kuruhusu mtu na mapepo akahudumu katika madhabahu yangu?
And he was chased away.
Na akafukuzwa.
Praise God.
Amen.
So when I went back home, he told me, "Pastor, you brought me problems."
Alipoenda nyumbani akamwambia, uniletea shida ndugu yangu.
And I told him, "No, there is some guy called Malemba. I don't know if you know that person. That was the starting point of the church. He was a drunkard."
Amen.
Oh, okay. Praise God. He's very right. One day I was interpreting in Kitengela in a very big crusade. So this pastor said, "Do not be a coward." Then I do not know what coward means. I only heard cow. Now that ad, cow, coward, coward, I thought, because you are supposed to think in a fraction of seconds. Juu jamaa atasema neno ingine. Do not be, we are not cowards. Nikafikiria, nikafikiria haraka, nikasema, sisi sio masamadi. Akarudia, we are not cowards. Mimi si masamadi. Because I thought, what is coward? It must be coming from a cow.
Amen.
Something we cannot associate with. Lazima ikiwe kitu mbaya kutoka kwa ng'ombe. Kitu mbaya kutoka kwa ng'ombe ni nini?
Kauda.
So, until one pastor told me, muoga.
Hadi mtumishi mmoja akamwambia ni muoga.
Do you know what I did? Nilienda nikapea huyo pastor ka microphone, mtu wa Mungu barikiwa. Enda saidia apostle. Because nimechoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesema masamadi mbele ya watu na watu wamekaa hapa. Sasa watu walikuwa wanacheka. Na unajua interpreter akiona watu wanacheka, anasisitiza hapo, anaona hapo ndiye amegusa vizuri. Wakati niligundua kumbe nimeharibu, I could not go on. So I know what interpretation means. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sometimes he can look at me and say amen because he do not even know what is happening. And we go on.
Amen.
He did not even know I'm backbiting him. He doesn't even know that. Praise God.
Amen.
So Malemba told me, mbona wewe ukikujanga ndio tunafanya maombi usiku. Ukienda tunatawanyika tena. Alikuwa anaongea Kiswahili kingine ieleweki vizuri. Akasema, pastor, sasa kitu iliyoko wewe tuanzishie kanisa hapa. I remember tulikuwa tunaomba kwa nyumba ya Devi. Na nikauliza, Isaac Barasa was there, Devi was there, kina mama yangu, I don't know kama kina mtumishi walikuwa hapo ama wako wameanza maombi. Ulikuwa umeanza maombi hiyo wakati? This guy tulilimana mangumi huyu huyu. Do you remember? Ndio aokoke. Eh? Jamana unajua kuna maso. Hiyo wakati akaona hii nitalima hii. Nikaweka tactical. Kidogo kidogo anaingia hapo chini. Sijui vile alianza maombi hapo badala ya kulia alianza kuomba. The guy got saved. And I thank God.
Nashukuru Bwana ameokoka
He is saved. And he's a very wonderful minister in the house of the Lord.
na ni mhuduma mkuu sana kwa nyumba ya Bwana.
But hakuokoka hivi hivi.
But he didn't get saved just anyhow.
Wewe wacha wewe ati nilikaa kwa nyumba nikaota. Nikakuja kuna watu waliletwa na nguvu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
So that is how tukaanza kanisa, tukaweka misingi ya kanisa.
Hivyo ndivyo tulianza kanisa.
Wakati naanza kanisa nyumbani kurudi Eldoret kwangu,
Nilipoanza kanisa nyumbani nikarudi mjini Eldoret.
kufungua mlango yangu nilifikiri ama nakuja kutafuta nyumba, waliingia wakabeba kila kitu. Everything, my friend, they did not even, hata ni kama walifagia. The house was clean. Mpaka nikauliza Mungu, seriously? I was working for you. You could not even take care of my house. Bwana asifiwe.
Amen.
The journey of breaking loose is not easy. Hallelujah.
Amen.
But we cannot give up.
Hatuwezi kukata tumaini.
The Bible tells me we are not given the spirit of fear.
Hatujapewa roho ya woga.
No. Hallelujah.
Amen.
To cut the story short, I am where I am now because of prayers of me and the men of God who decided to stand with me.
Kuifanya kwa ufupi, niko mahali nilipo kwa sababu ya maombi kwangu na watumishi wa Mungu walioamua kusimama nami.
There is this thing that was happening in our family.
Kuna kitu kile kinafanyika kwa familia yetu.
Every end of the year we were burying someone.
Kila mwisho wa mwaka tulikuwa tukizika mtu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So we buried our brother who is the firstborn to Mtumishi.
Tukazika ndugu yetu ambaye ni
First.
Mkubwa kwa mtumishi wa Mungu.
Then the next year we buried his brother, his elder brother.
Mwaka uliofuata tukazika mwingine.
And it is December.
Na ilikuwa ni mwezi wa Disemba.
People go home to merry and be happy.
Watu waenda nyumbani kusherehekea na kuwa na furaha,
But we always went home to cry.
lakini sisi tunaenda nyumbani kulia.
We stood there and said, enough is enough.
Tulisimama hapo na kusema tosha ni tosha.
We are not going to bury anybody again.
Hatuendi kuzika tena mara nyingi.
And no one should die premature in our family.
Na mtu hawezi kufa.
And since that day, nobody has gone.
Na hadi wakati ule hakuna mtu ameenda.
And they are not going soon.
Na waendi hivi karibuni.
Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, it is you to take a stand and resist the devil.
Jirani, ni wewe kuchukua hatua na ukatae shetani.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Now Esther decided to wear the robe,
Esther akaamua kuvaa nguo ya kifalme.
the royal cloth.
Nguo ya kifalme.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I know other people were wondering, we are fasting.
Watu wengine walikuwa wakishangaa, tunafunga,
We are supposed to wear sackcloth.
tunafaa kuvaa vitambaa,
Why is she wearing the royal cloth?
kwa nini yeye anavaa nguo ya kifalme?
He had a secret.
Alikuwa na siri.
She knew that the war is already won.
Alijua kwamba vita tumekwisha shinda,
Because it is not physical.
kwa sababu sio ya kimwili, ni ya kiroho.
It is a spiritual war. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Let me tell you one thing. The spiritual is who designs your physical life.
Mambo ya kiroho ndiyo yanapanga mambo ya kiasili.
You cannot go out of what you are spiritually.
Hauwezi kuenda kando na yale uko ndani kiroho.
That is why you see everybody running for their nyota.
Ndio maana unasikia kila mtu anaendea nyota yake.
What is your nyota?
Nyota ni nini?
Hallelujah. Wewe unaendanga tu unafikiri ni nyota.
Unaenda tu ukidhania ni nyota.
I saw one day when Apostle Ezekiel was arrested, evangelist.
Niliona siku moja Pastor Ezekiel aliposhikwa,
One Mlevi was shouting.
mlevi mmoja alikuwa akipiga kelele akiambia polisi,
I was telling the police officer, wachilia huyo mtu wa Mungu, mimi nataka nyota yangu saa hii. Nataka nyota. Hallelujah.
Amen.
So I was wondering, does he even know what he is asking for?
Anajua kile anauliza.
Nataka nyota yangu saa hii. It's like Ezekiel is carrying their stars.
Ni kama Pastor Ezekiel anabeba nyota yao.
Take yours, take yours. Hallelujah.
Amen.
What is your star? Praise God.
Amen.
This is where you are predestined to be.
Hii ni mahali uliandaliwa kuwa.
The Bible tells me when Jesus was born, the wise men,
Biblia inaniambia Yesu alipozaliwa, wale waliokuwa waangalifu,
Mamajusi, they saw his star.
mamajusi, wakaona nyota yake, wakajua ya kwamba huyu
They knew that this person is predestined to be the king.
ameandaliwa kuwa mfalme.
Hallelujah.
Amen.
Your star is your spiritual map.
Nyota yako ni maisha yako ya kiroho,
It shows where you are supposed to be.
inaandaa wapi unapasa kuwa.
Hallelujah. If I want to know if you are a great person, I just look at your star.
Amen. Nikitaka kujua ni mtu mkuu, naangalia tu nyota yako.
Hallelujah.
Amen.
Now we have these wise men.
Kuna hao mamajusi.
Why do you think they were running after the star of Jesus?
Kwa nini walikuwa wanakimbilia nyota ya Yesu?
In one way or the other, they wanted to steal it.
Walikuwa wanataka kuiba.
That is what they do. But the Bible did not tell us that.
Na Biblia haiwezi kutuelezea.
Because they could not steal the star of Jesus.
Hawangeweza kuiba nyota ya Yesu Kristo.
They could only worship.
Wangeabudu tu.
Because it was a greater power than them.
Ilikuwa ni ya nguvu zaidi kuliko wao.
But they had stolen a lot of people's stars.
Lakini walikuwa wameiba nyota watu wengi zaidi.
Even today, they steal your stars.
Hata leo hii kuna watu wanaiba nyota zaidi.
Hallelujah.
Amen.
You may be living a life here, but it is not your life.
Unaweza kuishi maisha, lakini sio maisha yako.
One day I sat down and told my life, myself, what I'm living is not my life.
Siku moja nilikaa chini nikajiambia, maisha ninayoishi sio yangu.
I'm supposed to be somewhere drinking juice.
Lazima nikuwe mahali fulani nikikunywa maji mazuri.
Eh? Niki, not maji mazuri. Maji mazuri is a place in Ziwa. No.
Amen.
Maji mazuri. What is juice in Swahili? Yeah? Hakuna jina, sema tena, sema maji mazuri. Now, listen, I told myself, I should be somewhere
Napasa kuwa mahali fulani
in a very good house,
kwa nyumba nzuri
working.
nikifanya kazi.
I could not even get employed. Just imagine, I'm learned, but no one could hire me.
Nimesoma lakini hakuna mtu ananiajiri.
Unaenda ofisi unafanya interview, kila mtu anakusmailia, unafikiri sasa wamekupenda. Unatoka hapo na kama tumaini, hiyo hata sitafika kwa njia, watanipigia. Unaenda tu ukiangalia simu. Wamekwambia wacha namba tutakupigia. My friend, mpaka leo bado unangojea. Ukaamua kwenda interview ingine na ingine, hata sasa hujui ni wapi na wapi ulienda. You have a lot of interviews. You've left your numbers in every corner, every office, your numbers are there. Mpaka wengine wanapeana namba yako Kamiti, unaanza kutumiwa ati tuma hiyo pesa hapa. You don't know where watu hao walipata namba yangu wapi. Kumbe uliwacha mahali na hao walikuita walikuwa wakora. Praise God.
Amen.
You cannot be hired. Na ukiandikwa kazi umalizi miezi 3.
Huwezi kuajiriwa. Na ukiandikwa, it take no time.
Unafutwa.
You get fired.
Kazi ni kutafuta kazi. Kazi ni kutafuta kazi. I went to pastors, my friend, to tell them to pray for me for employment.
Nilienda kwa mtumishi fulani kumwambia niombee kwa sababu ya kuajiriwa.
Praise God.
Amen.
Mmoja akaniambia, ndugu yangu, wewe maisha yako iliharibiwa, rudi nyumbani. I remember he told me ati anaona kwa mguu yangu ya kulia kuna nyoka ya green imenifunga, na mguu yangu ya kushoto anaona roho ya mtu na imegawiwa katikati, upande mmoja ni nyeusi, upande mwingine ni nyekundu.
Mmoja.
That is a prophet, my friend. Do not believe in prophets sana. Hallelujah.
Amen.
Believe in the word of God.
Amini neno la Mungu.
Sasa mimi nilishtuka, nikashangaa nyoka ya green. Kwetu nyoka ni nyingi. Siku moja huyu jamaa, this apostle, you remember ukishika ile mchawi kwa kanisa ya Pastor David ukauliza, wewe ile nyoka iko hapo chini ni yako? Akasema hapana, ni ya huyu mama. Mama mwenye anasema ako kanisani, ni ya huyu, ni ya huyu. Sasa tukashindwa. We mama huko kanisani jameni, wewe ndio unatuimbia pambio. How comes huko na nyoka kwa mtoni? Bwana asifiwe.
Amen.
So huyu jamaa aliponiambia nyoka imekufunga mguu mmoja, nikaanza kuona wale watu wako na nyoka. Kwa hesabu. Do you know there are people here, tukisema watu wako na nyoka wanashangaa. Can someone have a snake as a pet? They do.
Kuna watu wananyoka kama mnyama wa nyumbani wa kuchezea.
Wewe unafuga pusi. Hawa wamefuga nyoka. They are very happy.
Wewe uko na paka, wao uko na nyoka.
Wanaingia kwa nyumba inashuka hivi inapitia hapa, unaona kanafanya fanya hivi ulimi hapa, kanapita hivi. The person is very very comfortable. Hallelujah. Wangapi wameona wamekutana na nyoka ya kufugwa? You see? 1, 2, 3. Wameona. I'm not just saying stories. Zingine ziko mpaka na shanga. Unaona nyoka inajivuta chini iko na shanga kwa shingo. Inatembea tu hivi inainuka, hata iogopi mti, inakupitia kwa mguu hivi kama paka. Na hizo za kufugwa ni nono, hazihustle kama hizi za msitu. Unapata nyoka imenona kama hii mguu yangu hapa. Something hivi. Na si ya museum. Hii ni anaiongelesha kama mtoto. Kuja papa kunywa uji. Kuna mwalimu yetu mmoja. Wapi Masi? Masi mbona leo hakukuja? Anaitwa Msenjeli. Did you remember Msenjeli? Msenjeli every morning tukikuja mapema shule alikuwa anatokanga na kikombe, anateremka kwa Lumako ingine. Lumako. Nani anajua Lumako? Yeah, good. Kumbe these people know Hebrew. Sasa anaenda kwa Lumako na kikombe asubuhi, kila asubuhi. Tukashangaa mbona anaenda? Siku moja saa 4 sasa.
Mchana.
Mchana saa 4. Mjamaa ule anapelekewanga uchi, si uchi, uchi. Sasa ametoka anaota jua. Amelalia Lumako mpaka Lumako imeinama hivi. Hey, hey, hey. Watoto ya shule na tuko shule na alikuwa anaishi kwa compound ya shule. Tukasema nyoka, nyoka. Piga ua. Msenjeli alitoka huko akasema, nani amekwambia nyoka iko hapa? Kwani wa darasa kila mtu aende darasa. Sasa unaogopa mwalimu lakini unatafuta mawe siri siri. Ime. Na hizo za kufugwa I don't know. Unaweza iona hivi but itapotea in a minute, uioni tena. Inapotea. Sasa ukiua, nasikianga ukiua usitupe mahali wanaona. Tupa kwa choo. Unakumbuka kuna ile waliua wakatupa kwa choo ya senta pale chini. Wakasema hii mpaka tunajua majina. Wewe kwetu bwana tukikuja tunakwambia huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu. Do we know them? Sasa tukiingia kanisa tunawashika tai kwanza. Wewe usikuja hapa unasikia? Alafu tunaendelea na ibada. Pole baba. Unajua? Leo Pastor Israel usinishtaki. You know.
Amen, amen.
Hajaona, si ndio? Leo naweza toa amri ya kuambia nikupate tena kwa madhabahu tu una pray, you will see.
Yaani mama amepiga pasi, amechoka asubuhi kupiga pasi, alafu mimi na
Oh, straight.
mama kanisa, pole pole mama. Sirudii tena. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Esther akavaa nguo za kifalme, maana alijua sasa vita nimevishinda. Bwana asifiwe sana. Sikia nikwambie, wakati umefika, wacha kujihurumia, wacha kukaa mtu ameshindwa, wacha kuona maisha yako yameshindwa. Badilisha nia na mawazo, anza kuvaa nguo za kifalme, anza kutembea kama mshindi, anza kupigia hesabu ya pesa kama hata una pesa, anza kuona umeandikwa kazi kwa ofisi, anza kuendesha gari hata kama una, anza kukaa kama mtu amebarikiwa, maana vita tayari umevishinda. Kwa ulimwengu wa kiroho vita umevishinda.
Amen. Amen.
Mapepo yote yalikuwa yanakutesa leo yanakuachilia. Unaingia kiwango kipya, unaingia maisha mapya ambayo Mungu alikuumbia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imetosha kuteseka.
Yes.
Alijua Esther ya kwamba imetosha kuteseka na vita nimeshinda, hakuna haja ya kuendelea kukuwa na uoga tena na kuvaa magunia. Akabadilisha, akavaa vizuri, akamwendea mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchana wa leo tuna mfalme wetu ambaye ni Yesu Kristo.
Yes.
Leo tunamwendea kwa ujasiri ya kwamba tumejua tumeteseka, lakini leo tumekuja na ujasiri, maana tunajua ulishinda yote msalabani.
Mm-hmm.
Kama ni umasikini, wewe hata haukukuwa na boma dunia hii, ndio mimi nikuwe na boma.
Yes.
Kama ni kupigwa na mapigo ya ulimwengu, ulipigwa viboko mingi ili mimi nipone.
Yes.
Ulimwaga damu yako ili nisikufe mapema, ukafa msalabani, ukashinda mauti ili mimi niishi daima.
Yes. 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 Yes.
Nakuja na ujasiri.
Yes.
Nimechoka kudanganywa na shetani ya kwamba mimi siwezi. Kuanzia leo ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya,
Amen.
praise God.
Amen.
Wakati Esther anavaa mavazi ya kifalme, na sisi tunakimbia katika Waefeso 6 mlango wa 14. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Maana Biblia inaniambia, nani alikuwa anasoma ile Esther 5:1? Malizia hiyo mstari.
Akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Esther alivaa mavazi ya kifalme, alitoka mahali alikuwa amejificha, akaenda akasimama mbele ya nyumba ya mfalme, na mfalme naye akasikia kwa damu, akapanda kwa kiti cha enzi, akaangalia mlango mahali Esther amesimama.
Yes.
Leo wakati tunakataa shida na kusimama mbele za Bwana, Mungu anakaa kwa kiti cha enzi tayari kukupatia yale ulikuwa umefichiwa. Sikia, soma Waefeso 6 kuanzia 14.
Ephesians 6 chapter 14.
Na sisi tunataka kuvaa nguo yetu sasa ya kifalme. Tumechoka kutembea na hizi za kuraruka, tumechoka kutembea na hizi za kutukanwa, tumechoka kukataliwa kwa kila ndoa, tumechoka kufukuzwa kazi Nairobi, tumechoka kuishi kwa nyumba za mabati. Kwako hata hutaki watu wajue, ukipita unaruka mitaro vichochoro, wengine ni mapupuzi napita, watu wa nyumbani wakikuja hutaki wajue kwako, kwa sababu umefinywa na shetani Nairobi.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Leo inakwisha. Lazima na wewe uishi vizuri. Watu wakuje Nairobi waite kwako, wakunywe juisi, waende nyumbani, watoe ushuhuda, waambie waganga wa nyumbani, huyo hamuwezani na yeye, huyo ni wa Bwana, huyo hawezi kumshika, maisha yake ni ya Bwana.
Yeah. Amen.
Ile mitego mlikuwa mmeweka, endeni msiondoe, maana amepita hapo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yeah. Jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Esther alipovaa mavazi akasimama, hakupigana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati alimaliza kuvaa mavazi hakupigana, alisimama. Endelea, soma Waefeso.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Basi simameni. Ngoja. Bwana asifiwe sana. Msisimame ovyo ovyo. Kwanza vaeni mavazi. Mkishamaliza kuvaa mavazi, sasa simameni kama Esther. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi kusimama ukiwa hujavaa mavazi.
Kama Esther angesimama na magunia mbele ya mfalme, hangepata kibali. Bwana asifiwe sana. Na sisi tukienda na hii magunia tuko nazo, hatutapata kibali.
Amen.
Lazima tuvae mavazi ya silaha za Bwana ambayo yanahesabiwa pale katika Waefeso ya kwamba kabla msimame, vaeni mavazi, mujifunge kweli viunoni.
Yes.
Endelea.
Na kuvaa diria ya haki kifuani,
Muvae diria haki. Dirii ni kama bulletproof. Muvae hapa kwa kifua diria haki. Ukuwe mtu mwenye haki kila siku. Endelea.
na kufungiwa miguu
Na miguu ifungiwe utayari, utayari wa kufanya kazi ya Bwana, utayari wa kujitolea kwa nyumba ya Mungu, utayari wa kuenda kutangaza injili kama wiki ijayo, utayari wa kuenda kwa nyumba ya Bwana, utayari wa kutembelea wagonjwa, utayari wa kutoa kwa sababu ya watu wanaofinyika.
Yes.
Ufungiwe kwa miguu yako. Endelea.
utayari tupatao kwa injili ya amani.
Na hiyo utayari inapatikana kwa injili ya amani. Aha.
Zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani,
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani,
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale
ambayo kwa hiyo mtawasikiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuzima mishale ya waganga sio kuweka irizi kwa nguo. Kuzima mishale ya wachawi si kukimbia kwa waganga. Biblia inatuambia kuna ngao ya kuzima mishale ya adui, na hiyo ngao inaitwa nini? Imani. Ambia mwenzako ni imani.
Imani.
Biblia inasema muitwae ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaizuia mishale yote ya adui. Aha, malizia.
yote yenye moto ya yule mwovu.
Mishale yote yenye moto wa yule mwovu mtaizuia kwa ngao ya imani.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Na mpokee chepeo ya wokovu.
na upanga wa Roho ambao
Chepeo ni nini kwanza? Nani anajua chepeo? Kuna Waswahili hapa? Chepeo ni helmet. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chepeo ni helmet. Nani anaendesha pikipiki hapa? Baba Mo. Unafanga kitu hujui inaitwa nini? Helmet. Hiyo hata uanguke kichwa iumii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna helmet yake. Helmet ya huko ni wokovu. Chepeo ya wokovu. Faa hiyo. Aha, endelea.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Sasa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Aha.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Aha. Endelea.
Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Na kwa Bwana asifiwe. Watu hapa pastor tu ndiye anafaa kutuombea, si tumuombei. Nani alisema? Bwana asifiwe sana. Kama mniombei nitakuja kufanya matope hapa na niambie Mungu, si mimi ni hawa hawakuniombea. Bwana asifiwe. The Bible tells you people to pray for the leaders. Paulo anaambia hawa wa Efeso, na mkishavaa hizo silaha zote, na mimi mniombee, ili kinywa yangu ikifunguka ile injili na ubiri muelewe. Bwana asifiwe sana. Mkishamaliza kuvaa msimame. Kwa nini mnasimama? Kwa sababu Esther alisimama. Bwana asifiwe sana. Hakuenda kujibu. Upewe upanga uanze kupiga watu. Bwana asifiwe. Not everybody can bind and burn a demon. Not everybody. But it doesn't mean these others are not Christians. Bwana asifiwe sana. We are all Christians. Our work in fact ni kuvaa hiyo silaha na kusimama. Kazi ingine hiyo ni ya watu special wamepewa. Wewe kuja fukuza pepo. Mimi nimevaa nimesimama. Inanipiga ngumi sisikii maana nimevaa diria haki, nimevaa helmet, niko na upanga inanigonga sisikii, lakini mwenye atafukuza atakuja. Bwana asifiwe sana. Na usikia, nataka tusimame kwa miguu yetu wakati namalizia. Simama tu kwa miguu yetu. Leo nataka